Jana tulikuwa tunaongelea kwa habari ya kutembea na wingu la neema ya maombi, na sote tunajua semina yetu tunaongea kuhusiana na maombi. Bwana asifiwe sana. Na leo tutaongea kuhusiana na maombi, lakini kuna mambo ya msingi ambayo lazima tuyajue, na tukiyajua hayo yatatusaidia kuwa watu waombaji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu ninaamini kila kitu, jinsi Mungu alivyoumba kila kitu, hajakiacha kikajitosheleza chenyewe. Amen. Katika uumbaji Mungu ameruhusu vitu vitegemeane, na alifanya hivyo ili uumbaji upate kukamilika. Bwana asifiwe sana. Sasa hata kwenye maisha yetu ya kiroho kuna vitu unaweza ukavielezea kwa namna ya upekee wake, unakuwa umefanya vizuri, lakini pamoja na kuelezea katika upekee wake, amen, hakiwezi kuja kwenye ukamilifu mpaka kitu kingine tena kimekuja juu yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa wale wahubiri pamoja na mimi watakubaliana na mimi kwamba ufunuo mmoja ndio unazalisha ufunuo mwingine. Haleluya. Na ukitaka kupanuka kwenye ufunuo wa mambo ya kiroho, inahitaji kusoma neno la Mungu, inahitaji kusikiliza wahubiri, inahitaji kusikiliza waimbaji, unahitaji kusikiliza vitu vingi sana. Katika vitu vyote, Bwana asifiwe sana, ambavyo utavipa kuvitazama, utavipa kuvisikiza, Mungu hata kunyima ufunuo. Bwana asifiwe sana. Sasa jana tuliongea kuhusiana na kutembea katika wingu la neema ya maombi, na tukaona vile ambavyo tunahitaji wingu la neema ya maombi liwe juu yetu, lakini tukasema kila mtu ana kipimo cha hiyo neema ya kuomba, na tukaona vile ambavyo kila mtu ni muhimu kujua wingu ambalo liko juu yake na kujua namna ya kutembea nalo. Lakini tukasema kuna wakati wingu huwa linahama kutoka kwenye kipimo kimoja kwenda kwenye kipimo kingine, na huu ndio utaratibu wa Mungu. Bwana asifiwe. Nakumbuka kwenye kitabu cha Ezekieli mahala fulani Biblia inaongea kwa habari ya mto na viwango vyake vya ujazo, na Biblia inasema maji yalianza kwenye visigino, yakaja kwenye magoti, yakaja kwenye kiuno, na baadaye maandiko yanasema ukawa mto usiovukika. Hii ni neema, ndivyo inavyofanya kazi kwenye maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Na kwetu sisi sivyo neema inavyofanya kazi. Amen. Bwana asifiwe. Kwetu sisi sivyo neema inavyofanya kazi. Wakati miaka inazidi kwenda, amen, watu wengi wanazidi kuipungukia neema. Haleluya. Kawaida Mungu huwa hajawahi kuipunguza neema ndani ya mtu, ila mtu ndio huwa anaipungukia neema ya Mungu. Kwa mujibu wa kitabu cha Waibrania ile sura yake ya 12 mstari wake wa 14, kwamba sisi ndio huwa tunaipungukia neema. Lakini neema Mungu hajawahi kukusudia ipunguke kwa mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni matarajio ya kwamba kadiri umri unavyozidi kuenda ndani ya imani au ndani ya wokovu, basi neema nayo kwako inapaswa iwe inazidi badala ya kupungua. Lakini tunaishi katika kizazi ambacho vile unavyodumu kukaa katika imani, neema kwako inapungua. Na inafika wakati hujitambui kabisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi jioni nyingine ya leo Bwana ametupa, ninataka kukushirikisha tena neno kwa namna nyingine. Lakini naamini hatutatoka kwenye lengo letu la semina. Kuna kitu ambacho Mungu atasema na sisi. Ninaamini namna Mungu atasema na wewe itakuleta na itachochea hali yako ya kuomba. Bwana asifiwe sana. Leo nataka kuongea kwa habari ya Mkristo halisi ni yule aliyefanywa mwana wa Mungu. Mkristo halisi ni yule aliyefanywa mwana wa Mungu. Mkristo halisi ni yule aliyefanywa mwana wa Mungu. Haleluya. Tunaposema halisi, manake ipo isiyo halisi. Amen. Tunaposema halisi, manake ipo isiyo halisi. Bwana asifiwe sana. Na tukiongea kuhusiana na Mkristo halisi, manake kuna Wakristo wasio halisi. Haleluya. Na ukitaka kujua matokeo au kuona Mungu anajidhihirisha mahala, Bwana asifiwe sana, hiyo itaamuliwa na hizi hali mbili. Bwana asifiwe sana. Hizi hali mbili, halisi na isiyo halisi. Mungu yeye ili afanye, ili atende, ili atembee, ili athibitike, anatafuta halisi. Anatafuta halisi. Anatafuta halisi. Atafuti sio halisi. Siku zote kisicho halisi ni feki. Si ndio? Kisicho halisi ni feki. Nikisema kisicho halisi au Mkristo asiye halisi, ni Mkristo ambaye maisha yake yote ya imani anaigiza, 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 anaigiza. Akiimba anaigiza, akiomba anaigiza, akitoa sadaka anaigiza. Haleluya. Hana uhalisi wa maisha yake ya Kikristo. Na Mkristo ambaye sio halisi, maisha yake yote ni maisha ya kujificha. Maisha yake yote ni maisha ya kujificha. Bwana asifiwe sana. Na ukianza kuona ndani yako hujawa na maisha ya wazi, hujawa na maisha ya wazi, maana yake halisi haiko ndani yako. Biblia inasema sisi ni taa ya ulimwengu. Amen. Na Biblia mara inasema sisi ni chumvi ya ulimwengu. Lakini anasema taa ikisha kuwashwa, si ndio?
Haiwekwi uvunguni. Taa ikisha kuwashwa inawekwa kwenye kinara ili ipate kumulika na kumulikia wengine. Si Wakristo wote wanaishi hayo maisha. Wangapi wanakubaliana na mimi? Na tunaishi kwenye kanisa la hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, ukiona kanisa liko Beroya, uliza washirika wanaosali Beroya kana kwamba wanatoka hapo jirani. Amen. Unakuta washirika wote wa Beroya wanatoka Tegeta, Bunju, wapi Tandale huko, Masaki, Kibaha. Amen. Haleluya. Alafu wote washirika waumini wanaokaa maeneo haya, waokovu wanaokaa maeneo haya ya Baruti, wao unawakuta wameenda Tegeta au wameenda Kibaha. Bwana asifiwe sana. Ukianza kufanya utafiti, haleluya, kwa nini watu wanakimbia kwenda huo umbali? Wengi si kwa sababu wanatafuta Mungu. Wengi ni kwa sababu hapa karibu na kanisa maisha yao yanasomeka. Amen. Maisha yao yanasomeka. Yanasomeka kwa sababu hakuna ule uharisi. Hakuna uharisi katika maisha yao ya Ukristo. Sasa kwa sababu maisha yao yanasomeka na hayasomeki vile Mungu anatutaka, basi kunakuwa na huo mpishano. Haleluya. Sasa jioni ya leo nataka tuone Mkristo halisi ni yule aliyefanywa mwana wa Mungu, yule aliyefanywa mwana. Haleluya. Haleluya. Yule aliyefanywa mwana. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wake wa Yohana sura ya kwanza mstari wake ule wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari wake wa 12. Neno la Bwana linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake. Mstari wa 13 anasema waliaminilo jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Haleluya. Sasa nataka uone kitu ambacho Biblia inatufundisha leo. Anasema haleluya. Haleluya. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanywa au wa kufanyika watoto au wana wa Mungu. Lakini anasema ndio wale waliaminilo jina la mwana wa Mungu. Sasa kuna kipengele hapa kwenye sura ya 13 anasema sio wale waliozaliwa kwa mapenzi ya nini? Mapenzi ya mwili, bali kwa Mungu. Sasa akitumia neno si kwa mapenzi, manake anataka watoto hawa watambuliwe kwa nasaba. Amen. Anatupa picha watoto hawa ambao Mungu anawazungumza watambuliwe kwa nasaba. Bwana asifiwe sana. Sasa anatuonyesha hatui wana wa Mungu kwa sababu ya nasaba za kimwili. Tunakuwa wana wa Mungu kwa sababu ya nasaba za kiroho. Haleluya. Haleluya.
Tunakuwa wana wa Mungu kwa sababu tu nasaba za kiroho ndizo zinatutambulisha kwamba sisi ni wana wa Mungu. Haleluya. Na leo tutaangalia kwa uzuri sana nasaba za kiroho ni tofauti na nasaba za kimwili. Haleluya. Mara nyingi nasaba ndizo zinatengeneza mfanano kati ya mzazi na mwana. Nasaba ndio inayotengeneza mfanano. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa mfanano wa ndani na unaweza ukawa mfanano wa nje. Sababu ya mfanano ni nasaba. Sababu ya mfanano ni nasaba. Haleluya. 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 Amen, amen. Hata sisi tunaposema tumeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni jambo zuri. Amen. Ni jambo zuri. Ni jambo zuri sana. Haleluya. Unaposema wewe ni mwana wa Mungu ni jambo zuri sana. Amen. Lakini wacha nasaba za baba yako zikutambulishe kwa watu. Haleluya. Wacha nasaba ya baba yako ikutambulishe kwa watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hali ya uwana inaanza ndani yetu. Haleluya. Hali ya uwana inaanza ndani yetu mara tu tunapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Kuna hali ya uwana inaanza ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisoma hapa anatuambia bali wote waliompokea aliwapa uwezo, aliweka, alitupa uwezo, uwezo, uwezo ndani yetu. Na huo uwezo ambao tulipewa una kazi moja ya kutufanya, ya kutufanya, ya kutufanya. Si mtu anajifanya kuwa mwana, lakini tunapoamini kuna uwezo unawekwa ndani yetu. Huo uwezo unafanya mchakato ndani yetu kutuleta kuwa wana, kutufanya kuwa wana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inaposema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika, wa kufanyika, wa kufanyika, wa kufanyika, maana ni jambo linaloendelea. Ni jambo linaloendelea. Unaweza ukawa umeuanza mchakato alafu mchakato ukafia njiani. Haleluya. Mchakato umeuanza vizuri, mchakato ule ukakatia njiani. Na watu wengi leo tunao makanisani, mchakato wa wao kufanywa kuwa wana ulikatikia mahala. Ulikatikia mahala. Sasa mbaya zaidi, ukiwa Mkristo ambaye mchakato umekatikia mahala, Bwana asifiwe, unakuwa Mkristo ambaye ni shida, unakuwa Mkristo ambaye ni tatizo, unakuwa ni Mkristo ambaye husogei, unakuwa ni Mkristo ambaye hufundishiki, unakuwa ni Mkristo ambaye huchukuliki. Kwa nini? Kwa sababu wewe bado haujafanywa, haujaingia, haujasonga kwenye mchakato wa kufanywa wewe kuwa mwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji kuruhusu ndani yetu mchakato huu uendelee. Haleluya. Na mchakato wa kufanywa kuwa mwana haujawahi kukoma na wala hautakaa ukome. Miaka inavyozidi kwenda bado tuko kwenye mchakato. Tutakaa kwenye mchakato wa kufanywa kuwa wana mpaka Yesu anakuja. Bado tunachakatwa. Haleluya. Bado tunachakatwa. Bado tunafanywa, bado tunakamilishwa, bado tunatengenezwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu fulani nikawaambia, sisi kila siku tunakuwa. Haleluya. Kila siku tunakuwa. Hakunaga mtu aliyekuwa akakomaa. Kila siku tunakuwa. Na kadiri tunavyokuwa ndivyo tunavyofanywa kuwa wana, ndivyo tunavyochakatwa kuwa wana. Bwana asifiwe sana. Lakini unapokataa zoezi la kufanywa wewe kuwa mwana, unajiweka katika hali ambayo hautakaa uone mambo ya kimungu kutendeka kwenye maisha yako. Sababu mambo ya kimungu hutendwa kwa wale ambao wamekubali kuwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa hali ya wana inaanza ndani yetu pale tu ambapo Roho wa Mungu anapokuja kwenye maisha yetu. Roho wa Mungu anapokuja kwenye maisha yako, yeye ndiye ambaye anaanza kufunua ule mchakato kwa uwazi. Sasa ule mchakato wa wewe kufanya kuwa mwana, Roho wa Mungu anaanza kuufunua ule mchakato kwa uwazi ndani ya mtu. Ndio maana Yesu, wanafunzi wake walikuwa wamemwamini. Baada ya kumwamini Yesu, kabla aondoke, anawaambia wanafunzi wake wasianzishe jambo lolote, wasifanye jambo lolote. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 8. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wake wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote, Samaria, hata mwisho wa nchi. Sasa tukiangalia neno kuwa mashahidi, ushahidi ni tunakuwa mashahidi wa ile hali ya uwana, hali ya uwana kwenye maisha yetu. Sasa anawaambia msifanye jambo lolote, kwa sababu anajua wakitoka pasipo uwepo wa Roho Mtakatifu hawatafunua ile hali ya uwana kwa watu ambao wanawazunguka. Hali ya uwana hufunuliwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, ndani yetu, ndani yetu, ndani yetu, ndani yetu. Haleluya, haleluya. Tunamhitaji Roho Mtakatifu sana ili hali zetu za uwana zipate kufunuliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen, amen. Sote tunajua Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, si ndio?
Amen. Malaika wa Bwana akamwambia Mariamu, wakati Mariamu anajiuliza anawezaje yeye kuzaa mtoto baba, malaika anamwambia kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Lakini kuna maneno anasema, anamwambia huyo mtoto namna ambavyo atapatikana, anasema Roho wa Bwana atakujiria juu yako. Alafu anasema nawe utapata nini? Mimba. Haleluya. Roho wa Mungu atakujiria juu yako, nawe utapata nini? Mimba. Utazaa mtoto, alafu anapewa na jina. Bwana asifiwe sana. Hakuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu. Amen. Kilichozaliwa kitaitwa kwa nasaba yake. Nasaba yake ni ya kiungu. Kwa hiyo anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu ya nasaba yake ya kuzaliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaona Yesu amezaliwa, akaishi, akaishi, miaka ikasonga, akasonga, akasonga, akasonga. Haleluya. Lakini kuna nasaba zile za uungu hazikuwa wazi. Hazikuwa wazi. Hazikuwa wazi. Kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinapungua. Kuna kitu kilikuwa kinakosekana. Roho Mtakatifu juu yake. Roho Mtakatifu juu yake. Roho Mtakatifu juu yake. Haleluya. Roho Mtakatifu juu yake. Lakini tunapoanza kusoma sasa, na hapo tunaanza kujifunza kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Hapo sasa tunaanza kujifunza somo letu la leo. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 16, sura ya 3 mstari wa 16, samahani. Mathayo 3:16 17. Biblia inasema hivi: naye Yesu, tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Kama uko na mimi nyosha mkono wako nisikuache. Amen. Maandiko yanasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja? Okay. Yesu kama mwana. Amen. Tunaona namna alivyozaliwa. Katika hali ya kuzaliwa, alizaliwa si kwa mapenzi ya mwili. Alipozaliwa akaishi. Alipoishi aliishi tu katika hali ya kawaida ambayo mimi na wewe tunaweza kuishi. Alikuwa tu mtu wa kawaida, wa kawaida, wa kawaida, wa kawaida hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kwa sababu alikuwa wa kawaida, haikuonekana kwake nasaba ya uungu.
Kufunuliwa kwake nasaba ya uungu. Naposema nasaba ya uungu ni namna ya utendaji unaopita akili zetu, unaopita mawazo yetu, unaopita hali yetu ya ubinadamu. Kwa alikuwa tu ni mtu mwenye mipaka kama vile mtu mwingine, haleluya, alivyo tu na mipaka ya kiutendaji, mipaka ya kufikiri, mipaka ya kufanya vitu. Bwana asifiwe sana. Tunapokuwa wanadamu kama wanadamu wa mwilini, haleluya, tuna mipaka katika mambo yote tunayoyafanya. Tunakuwa watu wa kawaida, tunafanya vitu vya kawaida, na hatuwezi kufanya vitu vinavyozidi kawaida. Lakini ili tuweze kufanya vitu vinavyozidi kawaida, tunahitaji nasaba ya uwana ndani yetu. Na nasaba ya uwana hauipati pengine, ni Roho wa Bwana analeta nasaba ya uwana ndani yetu, anaweka nasaba ya uungu ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Roho wa Mungu ndiye anayeweka ndani ya mtu, ndani yetu nasaba ya uungu. Anapokuja ndani ya mtu, mara moja Roho wa Mungu anaanza kufunua nasaba za kiungu ndani ya mtu. Na ndio maana wakati Roho Mtakatifu anakuja kwenye maisha ya mtu, hali ya mtu huwa inabadilishwa, hali ya mtu huwa inageuzwa. Inageuzwa kwa sababu moja, nasaba za uungu zimechukua nafasi ndani ya mtu. Kwa hiyo mtu anaanza kuishi si kwa hali yake ya kwanza, si kwa nasaba yake ya mwili, lakini kwa nasaba ya kiungu, na tofauti inaanza kuonekana ndani ya mtu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa maandiko yanatuonyesha kwenye hiki kitabu tulikuwa tunasoma kwamba wakati Yesu anapopanda kutoka katika ibada ile ya ubatizo, maandiko yanasema Roho wa Bwana akaja juu yake. Roho alipokuja juu ya Yesu, Roho alipokuja juu ya Yesu, mbingu hazikumtazama tena Yesu kama mwana wa Mariamu. Mbingu hazikumtazama Yesu kama mwana wa Mariamu, kwa sababu Roho alipokuja juu yake nasaba zake zikabadilishwa. Na nasaba ilipobadilishwa, mbingu ikamtambulisha. Na mbingu haimtambulishi kama Yesu mwana wa Mariamu au mwana wa Yusufu. Mbingu inamtambulisha, Mungu anamtambulisha, huyu ni mwanangu ninayependezwa naye. Hiyo ni moja. Mbili, Yesu baada ya Roho kuja katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kiroho Yesu alipata utambulisho mpya. Shetani mwenyewe alishtushwa kwa sababu kuna mtu amepewa utambulisho mpya. Mbingu inamtambua, mbingu inamwelezea. Mbingu ikimwelezea haimwelezei kwa nasaba za kimwili, Haimwelezei kwa nasaba za kibinadamu. Mbingu inamwelezea kwa nasaba za kiroho. Haleluya. Mbingu inamwelezea kwa nasaba za kiroho. Kwa nasaba za kiroho. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Huu utambulisho unakuja tu kwa sababu Roho wa Bwana amekuja juu yake. Tangu siku hiyo, haleluya, tangu siku hiyo ulimwengu wa roho haukumtazama Yesu katika hali nyingine, katika hali ya kawaida. Haukumtazama Yesu katika hali ya nini? Ya kawaida. Kila kitu kilibadilika kwake tangu wakati ule. Kila kitu kilibadilika kwake tangu wakati ule. Kila kitu kilibadilika kwake tangu wakati ule. Haleluya. Haleluya. Kila kitu kilibadilika kwake tangu wakati ule. Kila kitu kilibadilika. Hakuwa mwanadamu wa kawaida, alikuwa ni mwana wa Mungu. Hakuwa mwanadamu wa kawaida, alikuwa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ule utambulisho ukafanya Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu apelekwe kujaribiwa. Wakati maandiko yanatuonyesha Yesu alipoenda kujaribiwa, ukisoma kitabu kile cha Luka, najua wewe unasoma maandiko sana, kitabu cha Luka ile sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3, Biblia inasema hivi, amen. Biblia inasema naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu akarudi kutoka Jordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Anacheza na nasaba. Anacheza na nini? Na nasaba. Anacheza na nasaba. Haleluya. Ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja eh? Sasa kuna kitu nataka ukione. Ibilisi anacheza na nasaba. Kwa sababu anajua mtu yeyote ambaye ana nasaba ya kiungu, huyo amepokea hali ya kufanywa kuwa mwana. Na mtu ambaye amepokea hali ya kufanywa kuwa mwana, haleluya, huyo siku zote shetani hatamshinda. Huyo siku zote shetani hatamshinda. Yeye siku zote atakuwa mshindi. Yeye wakati wote atakuwa mshindi. Kwa sababu hali ya kufanywa kuwa mwana inayoletwa ndani yetu na Roho Mtakatifu inatufanya sisi, haleluya, kupokea tabia zingine tofauti na tabia za mwilini. Inatufanya sisi kugeuzwa kwa watu wengine. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura yake ya 10 mstari wake wa 6. Tasoma wa 6, tasoma na ule mstari wa 10 na wa 11. Biblia inasema hivi: na Roho ya Bwana itakujiria kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Wakati Roho wa Bwana anakuja, kuna jambo la mgeuko, Kuna jambo la kugeuzwa, kuna jambo la kubadilishwa huwa linafanyika kwenye maisha ya mtu. Na unapogeuzwa, jambo linalofanyika ndani ya maisha yako ni nasaba za kiungu zinaanza kutafuta kujifunua ndani yako, namna unavyowaza, namna unavyoongea, namna unavyotenda. Hautendi katika hali iliyo katika ubinadamu, unatenda katika hali iliyo katika hali ya kiungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na hivi ndivyo Mungu ametaka kanisa lake liwe, na hivi ndivyo Mungu ametaka kwa watoto wake wawe. Watoto wa Mungu, Mungu ametaka tudhihirishe hali yake kwenye maisha yetu, tumdhihirishe kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Anaendelea anasema, mstari ule wa 10 anasema hivi: basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye, kisha Roho wa Mungu akamjiria kwa nguvu, akamjiria kwa nguvu. Unaanza kuona kila mahali ambapo Roho wa Mungu anaingilia, mwanadamu anabadilishwa. Hali ya tabia ya kiungu inachukua nafasi. Hali ya tabia ya kiungu inachukua nafasi. Yaani ikiwa kuna kitu utafanya kwa sababu Roho wa Bwana amekuja juu yako, akitafanyika katika hali ya kawaida, akitaonekana katika hali ya kawaida, akitatendeka katika hali ya kawaida, akitafanyika katika hali ya kawaida, akitatendeka katika hali ya kawaida, kwa kuwa Roho wa Bwana anaruhusu asili ya baba yetu ijidhihirishe katika utendaji, ijifunue katika utendaji. Ndio Biblia inasema basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye, kisha Roho ya Bwana ikamjiria kwa nguvu, naye akatabiri katikati yao, naye akatabiri katikati yao. Unajua huwezi kutabiri kwa namna ya kawaida, kwa namna ya mwili huwezi kutabiri. Haleluya. Huwezi kutabiri kutokana na nasaba yako ya mwili. Inahitaji Roho Bwana aje, kuna kitu kifanyike ndani yako, alafu unaweza ukatabiri. 11 anasema ikawa wote waliomjua zamani walipoona jambo hilo, kwamba tazama huyu anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yu miongoni mwa manabii? Sauli pia yu miongoni mwa wana wa manabii? Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu ambacho kinaenda kutokea Beroya. Amen. Nataka nikwambie kitu ambacho kinaenda kutokea Beroya. Bwana asifiwe sana. Tunaona hapa kitu ambacho kinampata Sauli. Roho Bwana alipokuja juu yake akaanza kutabiri. Maandiko yanasema watu waliomfahamu Sauli wakaanza kumshangaa. Hata wanaulizana ni nini kimempata. Kwa nini? Sababu kuna nasaba za kiungu zimeanza kufanya kazi ndani yake. Lakini hizi nasaba za kiungu zinafunuliwa ndani yake na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ulimwengu unahitaji kuona ushahidi wa wazi wazi kwamba sisi ni wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Ulimwengu unahitaji kuona ushahidi wa wazi wazi kwamba sisi ni wana wa Mungu. Amen. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wake wa 19. Neno la Bwana linasema hivi. Warumi sura 8 mstari wake wa 19. Neno la Bwana linasema hivi. Haleluya. Neno la Bwana linasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Anaposema viumbe, anazungumza watu wanaozunguka maisha yetu. Tuna watu tunafanya nao kazi, tuna watu tunafanya nao biashara, tuna watu tumepanga nyumba moja, tuna watu tunasafiri pamoja, tuna watu waliotuzoea kwenye maisha yetu, wametuzoea katika hali ya kawaida. Lakini kuna kitu Mungu anataka kidhihirike kutokea ndani ya kila mmoja ambaye amempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake. Kwa kuwa ulipompokea uliingizwa kufanywa kuwa mwana. Sasa ile hali ya wewe kufanyika kuwa mwana haitoshi ikawa imefichwa ndani yako. Yapaswa ile hali idhihirishwe, idhihirishwe, ianze kuonekana, ianze kufunuliwa ndani yako. Hali ya wana si kitu cha kujificha, ni kitu ambacho yapaswa kianze kuonekana. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Ukipokea nasaba zile za kufanywa kuwa mwana wa Mungu, nasaba zile za kiungu ndani yako, haleluya, huwa hazifichiki. Tunakumbuka Yesu, Yesu alikaa na wanafunzi wake, lakini wanafunzi wake, haleluya, hawakujua Yesu ni nani, si ndio? Lakini mapepo walimjua Yesu ni nani. Na mapepo walipokutana na Yesu walimtambulisha kwa nasaba. Wanasema, tuna nini na wewe mwana wa Mungu aliye hai? Hiyo hali Mungu anataka pia ikae na sisi leo. Mahala utakuwa, basi pakiwa na nguvu za giza, pakiwa na nguvu za giza, zikutambue wewe kwa nasaba, zikutambue wewe kwa nasaba. Kazini kwako watu wakutambue wewe kwa nasaba. Kanisani kwenu watu wakutambue wewe kwa nasaba. Mahala ambapo unaishi na ndugu zako, ndugu zako wakutambue wewe kwa nasaba. Nasaba huwa hazijifichi. Bwana asifiwe. Nasaba huwa hazijifichi. Haleluya. Umewahi kwenda mahali alafu watu wakakuuliza umeokoka? Yaani wewe lazima uwe umeokoka. Kwani kuna nasaba wameiona. Wangapi walishakuulizwa hivyo, wewe umeokoka? Kuna nasaba wameiona. Lakini ukiwa una maisha na hujai kukutana na maswali ya namna hiyo, lazima ujiulize mara mbili. Kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yako. Kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa akageuzwa, akafanywa kuwa mtu mwingine. Sasa kitendo cha kugeuzwa kiligharimu ujio wa Roho Mtakatifu juu yake. Roho alipokuja ndiye akamfanya aweze kuapply vitu ambavyo mwanzo hakuweza kuapply. Na vile anavyo apply, ana apply vitu si vya kimwili, vitu vya kiroho ambavyo si akili za kibinadamu, si elimu ya kibinadamu inamfanya kuvifanya hivyo. Ila Roho alipokuja akafunua ile nasaba ya kiungu ndani yake, Akifanya vitu anadhihirisha ile nasaba ya kiungu iliyoko ndani yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wacha nikuonyeshe kitu. Mungu anaposema huyu ni mwanangu, ni kwa sababu wakati Roho alikuja, haleluya, nasaba zikaanza kuonekana, nasaba zikaanza kujifunua ndani yake. Anapoenda kujaribiwa, haendi akiwa mtupu ambaye hana hajabeba nasaba za kimungu. Wakati anaenda kujaribiwa, wakati anaenda kwenye yale maombi ya siku 40, anaenda akiwa na nasaba. Haleluya. Anaenda akiwa na nasaba. Kwa namna ya mwili huwezi, lakini Roho wa Bwana akiwa juu yako inawezekana. Kwa namna ya mwili huwezi, Roho wa Bwana akiwa juu yako inawezekana. Okay, twende haraka. Paulo anasema nini? Paulo anatuambia hivi kwenye kitabu cha Warumi ile sura yake ya 8 mstari wa 14. Paulo anatuambia hivi kwenye kitabu cha Warumi ile sura yake ya 8 mstari wa 14. Paulo anasema nini? Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Natafuta tu nikuonyeshe, haleluya, vile nasaba ya wewe kufanywa kuwa mwana, Roho wa Mungu ana kazi ya kuifunua ndani yako. Bwana asifiwe sana. Paulo anatuambia kwa kuwa wale wanaoongozwa na Roho Mungu hao ndio wana wa Mungu. Twende 15 na 16. Kuna kitu anasema. Anasema nini? Anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Tulipokea roho ambayo hiyo roho ya kufanywa wana. Nataka uelewe kitu ambacho najaribu kukufundisha siku ya leo. Kuwa mwana ni mchakato. Haleluya. Kuwa mwana ni mchakato. Hapa anatuambia bali mlipokea roho ya kufanywa. Kufanywa ni mchakato. Kufanywa wana. Haleluya. Wakati fulani nilikuwa nawaambia watu nikasema, usimhukumu mtu katika hali yake unaomuona nayo sasa. Maadamu yuko kwa Mungu, mpe wakati. Bwana asifiwe sana. Maana hata kuwa hivyo siku zote, kuna jambo linaendelea ndani ya maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Na Roho wa Mungu kuna kitu anaendelea kufanya ndani ya maisha ya watu. Sasa nachongea hapa ni juu ya vile tunapaswa kufanywa wana wa Mungu. Anasema tukupokea roho iletayo, roho ya utumwa iletayo hofu, bali tumepewa roho ya kufanywa kuwa wana. Bwana asifiwe. Tunaishi katika kipindi ambacho kanisa la Mungu limejazwa hofu nyingi sana. Haleluya. Mungu atusaidie. Siko hapa kusema wahubiri, lakini niko kukufundisha. Wangapi walishai kukutana na ujumbe kwenye simu unasema Roho wa Bwana amenifunulia kuna majeneza mawili yanaingia nyumbani kwako. Sasa unabidi uje nikuombee na kuondoa hiyo roho ya mauti nyumbani kwako. Haleluya. Na ukija uje na sadaka, uje na bahasha ya sadaka. Amen. Haleluya. Hatukupokea roho iletayo, roho ya utumwa iletayo hofu. Leo kanisa limejaa na watumwa. Kanisa limejaa na nini? Na watumwa. Na nitakufundisha kitu kikusaidie. Wapendwa, tuliitwa tumwabudu Mungu katika uhuru. Amen. Tuliitwa tumwabudu Mungu katika uhuru. Leo ukimwona mtu amekaa kanisani, ana hofu ya jambo, ana hofu ya kitu, ndio utamuona habanduki kanisani. Hayupo kwa sababu ya kitu kingine, hayupo kwa sababu amekubali Yesu awe Bwana Mwokozi katika maisha yake, lakini kuna jambo analiogopa kwenye maisha yake. Si kama naongea na watu. Hata kuna wengine wako tu kanisani kwa sababu wanaogopa jehanamu. Haleluya. Kuna mwingine yuko tu kanisani kwa sababu anaogopa uchawi, anaogopa uganga, kuna matisho amewekewa kazini, kuna matisho kwenye ndoa yake, kuna vitu vinamfanya huyu mtu akae kanisani. Sasa watu wa jinsi hii mara nyingi hawapokei hali ya kuwa wana. Wao wanabaki kuwa watumwa, na kinachowaleta kanisani, kinachowakalisha kanisani si mioyo ya ibada. Kinachowakalisha kanisani ni utumwa uletao hofu, ndio kimewafanya wawe kanisani. Anatumia maisha yake ya kanisa kama hirizi, hatumii maisha yake ya kanisa kwa ushirika wake na Mungu. Haleluya. Mungu anahitaji ushirika. Mungu anahitaji watu waabudu. Hahitaji watu ambao wamekuja kujihifadhi kwa sababu ya utumwa uletao hofu. Haleluya. Haleluya. Aha. Bwana asifiwe. Ninamfahamu mtu mmoja alipitia katika kipindi kigumu. Kilikuwa ni kipindi ambacho alijipata afya yake imekuwa na shida. Alipojipata katika afya yake imekuwa na shida, akaja kanisani. Alipokuja kwa Mungu, kuna kitu unagundua huyu mtu anatembea nacho. Si kwamba anamhitaji Mungu, lakini kuna utumwa umeleta hofu kwenye maisha yake. Amen. Haleluya. Ashukuriwe Yesu. Kwenye kitabu cha Ibrania mahala anasema yeye alikuja awakomboe watu wote ambao kwa sababu ya mauti waliwekwa kwenye utumwa. Maanake hautakiwi ubaki na utumwa unaokupatia hofu. Akaja akasema anataka nimtumikie Mungu kwa sababu ya ile hali yake ya nini? Ya afya, changamoto yake ya afya. Kwa hiyo akawa tu yuko hapo, yuko hapo. Unajua ukija namna hiyo hata kuona mkono wa Mungu kukutendea hautaona kwenye maisha yako. Sababu wewe hauji kwa sababu unamhitaji, lakini unakuja kwa sababu una hofu. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Ukimtumikia Mungu, mtumikie ukiwa huru. Haleluya. Tumikie kwa sababu wewe umefanywa kuwa mwana. Kwa sababu umefanywa wewe kuwa mwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu leo limebeba watumwa wengi. Yesu kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 8 mstari wa 35, Yesu anasema hivi. Yesu anasema hivi.
Yohana sura 8 mstari wa 35. Bwana asifiwe. Yesu anasema hivi, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana ukaa siku zote. Bwana sasa, picha anayozungumza hapa, mtumwa kukaa nyumbani, amen, kwake anakaa tu kwa sababu, lakini mwana si sababu inamfanya akae nyumbani. Si kama anaongea na watu. Na mtumwa huwa hashirikishwi mambo ya ndani, hashirikishwi siri za ndani, lakini mwana ndiye ushirikishwa mambo ya undani. Sasa ukikaa kanisani usikae kama mtumwa, kaa kama mwana. Na ukiwa we ni mwana, basi Roho Mtakatifu ataanza kufunua hali ya uwana ndani yako. Ataanza kufunua hali ya uwana ndani yako. Biblia inasema hivi, Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 14 na 15, Yesu anasema maneno haya. Haleluya. Biblia inasema hivi, Yesu anasema, haleluya, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ninayowaamuru niwaamuluyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Haleluya. Siku zote kanisani ukija kama mtumwa, kuna vitu vitakupita. Amen. Lakini njoo kama mwana, njoo kama mwana. Mwana ni yule ambaye hafanyi kitu isipokuwa kile baba yake anataka. Yesu anasema mimi sifanyi kile ninachojisikia, lakini kile ninachokiona kutoka kwa baba yangu ndicho ninachokifanya. Lakini maandiko yanatuonyesha Roho Mtakatifu kwetu ana kazi ya kufunua kile kile ambacho alikuwa anafunua kwa Yesu. Yesu anasema hafanyi lolote isipokuwa lile ambalo Baba ametaka lifanyike. Na Yesu anatuonyesha mtumwa huwa haambiwi siri, huwa ashirikishwi mambo, lakini mwana kwa sababu ni wa nyumbani, kwa sababu ni wa nyumbani huwa anashirikishwa siri na mambo ya nyumbani. Ni wajibu mwana kushirikishwa, kwa sababu mwana yale mambo yanamuhusu, mwana yale mambo yanamuhusu, lakini mtumwa huwa hayamuhusu. Sasa ukitembea katika hali ya utumwa ni kutembea katika hali ya kimwili, ni kutembea katika hali ya mwilini. Kuna mtu anaelewa kitu? Ukiwa mtu wa mwilini, maisha yako yote utakuwa ni mtumwa. Ukija ibadani unakuja kiutumwa. Ukimtumikia Mungu unamtumikia kiutumwa. Yaani kila linalofanyika kwako unalifanya katika hali ya adhabu. Unalifanya katika hali ya adhabu. Kwa sababu hauelewi mambo yanayohusu nyumba, mambo yanayohusu familia ya watu wa Mungu, mambo yanayohusu wana wa Mungu, we kwako hauyaelewi. Wakorinto wa kwanza sura yake ya pili mstari, nianzie mstari wa 13. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 13. Biblia inasema hivi. Hebu nirudishe kwenye 12. Naweza ikakaa vizuri hiyo. Anasema sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokae kwa Mungu. Hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokae kwa Mungu.
Sasa huyu Roho ambaye tunampokea, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokae kwa Mungu. Haleluya. Makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Sasa yale ambayo tumekirimiwa na Mungu hayamhusu kila mtu, yanahusu wana. Kwa sababu yale tuliyokirimiwa na Mungu hayamhusu kila mtu, yanahusu wana. Sasa Biblia inatuambia kwamba hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Mstari wa 13. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Uelewa wa haya maneno yanayofasiriwa kwa Roho inahitaji uwe na asili ya Roho, uwe na nasaba ya kiungu, ndio unaweza ukayaelewa, ndio unaweza ukayaelewa, ndio unaweza ukayaelewa. Lakini usipokuwa umebeba nasaba za kiungu, mambo haya ya rohoni kwako hautakaa uyaelewe, hautakaa uyaelewe, hautakaa uyaelewe, hautakaa uyaelewe. Na wakati huwezi kuelewa, unabaki kuwa mtumwa, unabaki kuwa mtumwa. Wakati wenzako wakiambiwa maombi wanaelewa, wanayafurahia, wanayakimbilia, wewe unabaki kuyachukia. Unaona umeletewa adhabu mpya. Haleluya. Unaona umeletewa adhabu mpya. Wiki iliyopita walikuambia maombi ya siku 3, na kuna watu unawaona wapo na wanayafurahia. Unasikia wiki inayokuja maombi ya wiki 2, unasema hii ni adhabu mpya. Unapotea, unaulizia yanaisha lini? Siku ya kushukuru maombi, wewe ndio unaonekana kwa kanisa. Kuna kitu hakiko sawa ndani yako. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya Roho kwa maneno ya Roho wa Mungu. Endelea mbele, anasema haleluya. Mstari wa 14 anasema hivi: basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, kwa sababu sio ya nasaba yake, sio ya asili yake, hawezi kuyapokea. Anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili au tabia ya mwilini hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya kiroho. Amen. Kuna wakati kuna vitu vinaendelea kanisani, Bwana asifiwe, lakini kuna mtu unamuona hapendi. Haleluya. Unamuona kabisa hapendi, na ni matukio ya baraka, lakini mtu hapendi. Si yeye. Amen. Si yeye. Kuna hali ya utumwa ndani yake. Kuna hali ya utumwa ndani yake. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu ukifanya ufurahii, unafanya tu kwa sababu unalazimika kufanya. Haleluya. Unafanya lakini hakuna msukumo wa ndani wa kufanya. Haleluya. Haleluya. Yote unayoyafanya hayaanzi ndani yako.
Ni mambo unayofanya kutokea nje, ukitaka ya athiri hali yako ya ndani, haiwezi kutokea. Hali zetu za ndani ndo zinazoathiri hali zetu za nje. Lazima kila kitu kianzie ndani. Jana nilikwambia vile Wafilipi inasema ya kwamba yeye alianzisha kazi njema ndani yetu, yeye ndiye anaitimiliza. Maanake inahitaji asili ya kiroho ndani yako ianzishe kile ambacho Mungu anataka. Sasa ile asili lazima ikupate. Umefanyika mwana, unatembea na nasaba za kimungu kwenye maisha yako. Ukisikia maombi unasikia umewekwa mara pasawa. Ukisikia kutoa unasikia umewekwa mara pasawa. Ukisikia leo tunamkesha unasikia umewekwa mara pasawa, kwa sababu ndiko ambako asili yako inataka, ndiko ambako nasaba yako inataka. Hauwezi kuwa hapo kama huna nasaba ya baba yako. Yesu anasema haikuandikwa ya kwamba nyumba ya baba yangu, kwa sababu alikuwa ni mwana. Na anafika anasema wivu wa baba unanila, unamla kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mambo ya ufalme. Ikiwa Mungu ni baba, kuna wivu wa Mungu utakuwa unakula kwa ajili ya mambo ya ufalme ndani yako. Lakini ikiwa hauna nasaba ya baba yako, ukisikia kuna ibada, si kuna watu wataenda, si jambo linakula ndani yako. Kuna mtu anaelewa? Umeitwa kwa ajili ya kazi ya Bwana na huna nasaba, unafanya vitu kama mtumwa, unasikia ni kama unapumzika. Lakini kwa mtu ambaye nasaba baba yake iko ndani, hawezi kupokea hali ya kutulia. Kila wakati anasikia mifupa yake inawaka moto. Anasikia kuambia wengine habari za Yesu, anasikia kuwapo ibada, anasikia kuwapo kumtumikia Mungu, anasikia kuwapo kumwimbia Bwana, anasikia kwenda kuambia wengine habari za Yesu wa Beroya, anasikia kuambia wengine habari za Yesu wa Beroya. Hali ya utulivu inaondoka ndani yako sababu ya wivu, wivu wa nyumba ya baba yako. Haleluya. Hii kwa sababu huna nasaba, hauna uhusiano wewe na vitu vya ufalme. Kwa sababu umekosa nasaba ya baba yako. Amen. Hakuna uhusiano kati ya vitu vya ufalme wa Mungu na wewe. Lakini kwa sababu mtu mwingine anayo nasaba ya baba yake, ndani yake kitu cha baba yake wakati akikai sawa, amen, hasubiri mtu amwambie kiweke sawa. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaelewa kitu? Wakati unaenda ibada alafu unasikia ibada haiko sawa, unasikia uwepo wa Mungu hauko sawa, mtu yeyote ambaye una nasaba ya baba yako lazima utaumia. Si kama naongea na watu. Si kama naongea na watu. Ndio maana Biblia inasema hatujui kuomba jinsi inavyopaswa, lakini Roho Bwana huomba kupitia ndani yetu kwa kuugua. Kuna vitu ukiwa na nasaba baba yako ukiviona utasikia Roho Bwana anaugua ndani yako. Yeye ndiye anayefunua nasaba ya kuugua ndani yako. Waimbaji wameimba lakini hawajaimba inavyopaswa, unasikia unaugua. Sasa ile hali ya kuugua inakusukuma kubeba mzigo. Mzigo. Si bishop anakuambia beba mzigo, lakini nasaba baba yako inakwambia unahitaji kuwa na mzigo kwa ajili ya madhabahu ya Beroya. Inakwambia ndani yako unahitaji kuwa na mzigo kwa ajili ya waimbaji wa Beroya. Inakwambia unahitaji kuwa na mzigo kwa ajili ya viti vilivyonunuliwa Beroya ambavyo havikaliwi na watu. Ile nasaba inaanza kukusukuma ndani yako, inaanza kutia bidii ndani yako, inaanza kusema ndani yako, inaanza kupiga kelele ndani yako.
Na saba inakuamsha usiku wa manane, amka uombe. Na ukisimama kuomba, na saba inaanza kusema na wewe juu ya maeneo ya kuomba, itaanza kugusa vitu vya baba yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine ukiona ujisikii kujali vitu vya Mungu, uko na shida. Uko na shida. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna kitu kinakuwa hakijakaa sawa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Haleluya. Tunahitaji Roho Mtakatifu ndani yetu. Unamhitaji Roho Mtakatifu ndani yako. Hakuna kitu unaweza ukafanya kama haujapokea Roho wa Bwana. Na kazi ya Roho wa Bwana ni kufunua zile nasaba za kimungu ndani yetu. Anaposema tutakuwa mashahidi wake, tunakuwa mashahidi kwa sababu watu wanaanza kuona, amen, hiki kitu kina uungu ndani, hiki kitu kina uungu ndani, hili jambo lina uungu ndani, hiki kitu si cha kawaida. Wanapomwangalia hivi Sauli, wanaona hiki kitu hakijatokana na Sauli. Sauli tunamfahamu, lakini hiki kitu kuna asili ya uungu ndani yake. Bwana asifiwe. Mama zangu, dada zangu, baba zangu, kaka zangu, jioni ya leo nataka nikutie wivu. Nasema jioni ya leo nataka nikutie wivu. Nasema jioni ya leo nataka nikutie wivu. Wakati Roho Mtakatifu hajapewa nafasi kwenye maisha yetu, hakuna kitu kinaweza kubadilika kwenye maisha yetu. Kila kitu kinaanza wakati Roho Mtakatifu ana nafasi. Kesho nitakusemesha kwa habari ya Roho Mtakatifu na tutaomba, na niko na imani Roho Bwana ataenda kutujaza, na niko na imani kuanzia kesho hatutakuwa watu wa kawaida, na niko na imani hautakuwa mtu ambaye kuanzia kesho utakosa ibada. Niko na imani kuanzia kesho hautakuwa mtu utakosa kuleta mtu kwa madhabahu. Niko na imani kuanzia kesho hautakuwa mtu unayelala saa 3 usiku na amka saa 2 asubuhi. Utakuwa ni mtu wa maombi. Utaamka usiku na uachilie moyo wako kwa Bwana, umwambie Bwana, ni mimi yule, leo nimebadilishwa Bwana. Asante kwa neema yako, kwa kuwa umetia nasaba yangu ndani yangu. Nataka nikwambie kuanzia kesho wewe hautakuwa mtu yule ambaye unalala lakini huna macho ya kuona kiroho. Bwana atakwambia kwa habari ya madhabahu ya Beroya. Bwana atasema na wewe mambo mengi. Tunahitaji Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Haleluya. Mungu wakati anatupa roho wake, alitupa roho, akatupa roho, akaweka makao ya kudumu ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Haleluya. Roho Mtakatifu hayuko kwa muda ndani yetu. Roho Mtakatifu amepewa makao ya kudumu. Anasema atakaa na sisi milele. Si kama naongea na watu. Okay. Lakini roho hapa, na kila mtu hapa kila mtu amejazwa roho. Kila mtu ana roho wa Mungu. Amen. Lakini si kila mtu anaona roho akijidhihirisha ndani yake. Ni kweli? Si ni kweli? Ukiambiwa tunaenda kwa lugha hapa, kila mtu bara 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 bara. Amen. Lakini yale madhihirisho ya roho wa Mungu kwenye maisha yetu hayapo. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu hakiko sawa na tunahitaji Mungu atutoe hapo. Tunahitaji Mungu atutoe hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa tunapofanywa kuwa wana, amen, Tunapofanywa kuwa wana, amen, tunahitaji kudumisha au kudumisha ile hali yetu ya uwana. Unawezaje kudumisha hali yako ya uwana? Bwana asifiwe sana. Tunadumisha hali ya uwana kwa kuanza kumtii Mungu. Kumtii Mungu kwa kuwa yeye ni baba yetu. Na wakati umeanza kumtii Mungu kama baba, hauchagui maeneo ya kumtii. Ili Roho wa Mungu achukue nafasi ya maongozi. Wakati Roho wa Mungu anachukua nafasi ya maongozi ndani ya mtu, wakati huyu mtu anaitikia maongozi ya Roho wa Mungu, wakati mtu anaitikia maongozi ya Roho wa Mungu, anaitikiaje maongozi ya Roho wa Mungu? Mtu anaitikia maongozi ya Roho wa Mungu kwa kufuata vile Roho wa Bwana anataka. Wakati unaanza kuitikia, ndio wakati Roho wa Mungu anaanza kufunua nasaba ya kiungu kwenye maisha yako. Nasaba ya kiungu inafunuliwa kwenye maisha yako wakati umeanza kufuata Roho wa Bwana anavyotaka. Nasaba ya kiungu inajifunuaje ndani yako? Mungu anaanza kujidhihirisha ndani yako, sawa na kitabu cha Yohana sura yake ya 14 mstari wa 21 na ule wa 23. Amen. Nafahamu watu wanaokaa kwenye maombi na kumwambia Bwana, jifunue, nataka nikuone, jifunue, jidhihirishe Bwana, jifunue. Ni jambo zuri kuomba Bwana sasa, lakini kuna hali ya utii ambayo Mungu anataka kutoka kwa mtu. Bwana asifiwe sana. Wangapi wako na pastor? Okay. Yohana 14 mstari wa 21 anasema, yeye aliye na neno langu au yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Amen. Anachozungumza hapa ni hali ya kutii, hali ya kutii, hali ya kutii. 23 anasema, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Ni hivi wapendwa, Roho wa Mungu huwa anatuongoza kila wakati. Nimejua watu ambao ikifika mambo yako njia panda ndio wanatafuta Roho wa Bwana atuongoze. Roho wa Bwana, Baba, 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 Bwana niongoze, Bwana niongoze, Bwana sasa. Lakini Roho wa Bwana huwa hatumuombi atuongoze. Amen. Roho wa Bwana yupo na sisi kutuongoza. Hallelujah. Roho wa Bwana huwa hatumuombi kutuongoza. Roho wa Bwana yuko na sisi kutuongoza. Amen. Lakini kuna wakati huwa tunahisi kwamba Roho wa Bwana amenyamaza kwenye maisha yetu. Roho wa Bwana huwa hanyamazi kwenye maisha yetu. Kila wakati yupo. Ila ni mioyo yetu hatujaielekeza. Amen. Hatujaipa utulivu wa kumsikia. Mara nyingi Roho wa Bwana akitaka kutuongoza, akitaka kumuongoza mtu, anaanza kushughulika na maisha ya mtu katika vitu vya kawaida, vya kawaida kabisa, vya kawaida kabisa, vya kawaida, vya kawaida.
Na Roho wa Mungu akitaka wewe upate uzoefu namna anavyoongoza watu, anaanza na maisha yako tu, haanzi mbali, haanzi mbali, haanzi kwenye vitu vikubwa na wewe, anaanza na wewe katika vitu vya kawaida, vya kawaida, vya kawaida, vile unapenda, vile unapenda. Umewaambia watu, yani mimi mbinguni nitaenda, lakini hiki siwezi kuacha. Hapo ndio Roho Bwana anaanzia kuongoza mtu. Unahitaji kuwa mtu wa maombi. Mimi napenda sana maombi, lakini muda wa maombi ndio muda wa kuangalia tamthilia. Jamani, Roho Bwana anaanzia hapo. Kuna series, si kuna nini, anaanzia hapo. Kuna tabia fulani, kuna vitu fulani, kuna jeuri fulani, kuna hali ya uvivu fulani, kuna vitu fulani. Roho Bwana anaanzia na wewe hapo. Haleluya. Anaanza kusema na wewe, amka uombe kabisa. Unasikia umeamshwa saa 8, umeamshwa. Sawa, acha nilale kidogo. Tamka tu saa 10 hivi, unashangaa umeamka saa 12. Bwana sasa, Roho wa Mungu amekuwa akisema na wewe. Roho wa Mungu amekuwa akisema na wewe kwa vitu vingi. Kadiri unavyokaidi, kadiri unavyokaidi, hufika wakati hali ya ukimya inaingia kwenye moyo wako. Sasa kwenye hivi vitu vya kawaida, wakati Roho wa Mungu anakuja akikusemesha, anaanza kutuchukua kuanzia hapo. Unapoanza kuwa mtii, unapoanza kufuata, unapoanza kutii na kufuata katika hivyo vitu vya kawaida ambavyo Roho Bwana anakuongoza, Roho Bwana anakuelekeza. Amen. Anaanza kupanda na wewe, anaanza kukuchukua katika level zingine, anaanza kukuchukua katika level zingine, kukuchukua katika level zingine, kukuchukua katika level zingine. Tunaanza kuchukuliwa katika level zingine, level zingine hivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji wanaberoya kuanza kumsikia Roho wa Mungu anasema. Naamini naongea na wana wa Mungu leo. Kuna namna Roho wa Mungu amekuwa akisema na wewe kuhusu umuhimu wa kumwimbia, kuhusu umuhimu wa kujali ratiba ya mazoezi, kuhusu umuhimu wa kujali ratiba ya ibada. Unasikia anasema na wewe. Unasikia anasema na wewe. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anasema ratiba si ya saa 10, lakini Roho Bwana anasema na wewe kabla uweze kuwepo mahala, kuna jambo la wewe kufanya. Kuna namna Roho Bwana anaweka sisitizo ndani yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Roho Mungu anasema na wewe nini? Maanake unamtaka aseme na wewe kwenye mambo makubwa, unataka kuongoza wewe kwenye mambo makubwa, lakini kuna mambo ya kawaida mnavutana. Kuna maeneo Mungu anasema na wewe. Kuna maeneo Roho Bwana amejaribu kusema na moyo wako, amejaribu kusema mpaka anakujia kwenye ndoto. Anasema na wewe kwa njia ya ndoto. Aina fulani tu ya tabia amejaribu kusema na wewe, kwa sababu hiyo tabia inaufunua utupu wako, na amekuwa akisema na wewe. Inafika wakati anakujia kwenye ndoto, unaota, haleluya, uko mbele ya watu uchi, unajaribu namna ya kujisitiri, havisitiriki. Maana anasema kwa kiwango ambacho anatafuta uelewe, anatafuta uelewe. Hatuwezi kuwa na wivu wa mambo ya kimungu mpaka Roho Bwana amekaa ndani yetu. Nimalize kwa mstari huu. Kitabu cha Yakobo, Yakobo sura yake ya 4 mstari wake wa 5. Biblia inasema nini? Yakobo 4 mstari wake wa 5, neno la Bwana linasema hivi: au mwazani ya kwamba maandiko yasema bure, huyu Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu.
Nataka upate picha. Roho wa Bwana anakutamani kiasi cha kuona wivu. Roho wa Bwana anakutamani kwa ajili ya nini? Yako mambo ambayo Mungu ametukirimia, ambayo yanapaswa yapate kudhihirishwa kwenye maisha yetu, yapaswa tuingizwe katika hayo. Lakini kila wakati Roho Bwana anapojaribu kutusogeza tuweze kuelekea mahala Mungu anataka, sisi hatuko tayari. Kila mwongozo wa Roho Mtakatifu haumpeleki mtu nje. Mwongozo wowote wa Roho Mtakatifu unamsogeza mtu mahala Mungu amemkusudia. Kila mwongozo wa Roho Mtakatifu kuna mahala unakusukuma, kuna mahala unakuleta. Bwana asifiwe sana. Siwahi kusikia Roho Bwana anamuondoa mtu kwenye ndoa yake. Yaani ukisikia hiyo ujue ni shetani. Bwana sasa. Siwahi kusikia Roho Bwana anamuondoa mtu kwenye ibada. Bwana asifiwe. Nishasikia mtu anasema Roho Bwana ameniambia nifunge siku ya Jumapili, nitakuwa nimejitenga mahala. Bwana asifiwe sana. Kuna shida mahala. Kuna shida mahala. Roho Bwana anatusogeza. Sasa yako mambo ambayo Mungu anatamani tuyaishi, anatamani ajifunue kwetu, anatamani aonekane kwetu, anataka yafanyike kwetu, anataka yawe sehemu ya maisha yetu. Hayo tukiyaruhusu yatokee kwenye maisha yetu, uchawi hautasogelea maisha yetu, magonjwa hayatasogelea maisha yetu, nguvu za giza zitasogelea maisha yetu. Lakini wakati Roho Bwana anataka tusogee kwenye maeneo hayo, sisi hatutaki kufuata maongozi yake. Sisi hatuna habari na maongozi yake. Sisi tunakaidi maongozi yake. Huo ndio wakati ambao Roho Mtakatifu ndani yako anakuonea, anakutamani kiasi cha kuona wivu. Anakutamani kwa sababu anajua yale ambayo Mungu anataka uwe, lakini hawezi kukushurutisha kuyaingia. Yeye anachofanya, anafunua yale yaliyokirimiwa, uliokirimiwa na Baba. Anafunua yale unaostahili wewe kuwa. Lakini kabla ya kufunua, anakutengenezea mazingira ambayo wewe ukiingia kwenye hayo mazingira, Bwana ataanza kukufunulia yale ambayo unastahili wewe kuwa. Bwana asifiwe sana. Sasa anatengenezaje mazingira? Anaweka mzigo ndani ya watumishi wake. Watakwambia tutakuwa na maombi ya kukutana na Mungu. Watakwambia tutakuwa na maombi ya kushusha baraka. Unahisi tu ni misemo ya watumishi wa Mungu. Hapana, inahitaji kusikia ndani na kutii kile Mungu anasema, kwa sababu Mungu huandaa nyakati za kukutana na watu wake. Na hizo nyakati za kukutana na watu wake, anasema na watumishi wake. Na zile yale maneno anasema na watumishi wake, wale ambao wanaongozwa na Roho wa Bwana, maneno hayo watayaelewa. Na wale ambao wanayaelewa ndio wale ambao wanakutana na Mungu katika mlima wake wa Beroya. Mungu atakutana nao, na Mungu atatenda juu yao, na Mungu atawafunulia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Abraham alisikia Mungu akisema ndani kwa habari ya Isaka. Alisikia Mungu akisema ndani kwa habari ya Isaka. Alisikia Mungu akisema ndani kwa habari ya Isaka. Lakini halikuwa tu jambo la kuchukua. Kuna maelekezo Mungu alisema. Sasa ilihitaji mtu mwenye nasaba ambaye anaweza kusikia. Ilihitaji mtu mwenye nasaba ya wana, mwana wa Mungu ndani yake aweze kusikia. Alisikia nini? Mungu anamwambia utaenda kwenye vile vilima, lakini kwenye vile vilima si kila kilima kinafaa kutoa. Kuna mlima niliouchagua. Wakati anaenda kwenye kile kilima, anajua anaenda kumtoa nani? Isaka. Lakini kwenye hicho kilima ambacho Mungu alitaka, ndiko Mungu aliweka mbadala wa Isaka.
Hakuna wakati Mungu anakusukuma uende mahala, kuna vitu Mungu ameambatanisha na hiyo safari. Kuna vitu Mungu ameambatanisha juu ya maisha yako na hicho ambacho anataka wewe ufanye. Vile unataka kumjua Mungu, vile unataka kuona mafunuo na madhihirisho ya Mungu kwenye maisha yako, inaanza na utii. Wapendwa, tunahitaji uvuvio wa Roho Mtakatifu kwa kiwango kingine, kwa sababu Mungu haishi kufanya vitu, Mungu hafanyi vitu katika level zetu za mwilini. Mungu anafanya vitu katika level zetu za kiroho. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu niweze kumaliza kwa kusema haya. Nilikwambia leo nataka tuongee kwa habari ya Mkristo halisi. Ni yule ambaye hali ya uwana imefanywa ndani yake. Lakini leo iko shida. Kanisa la Mungu limejaa watu wa mwilini. Kanisa la Mungu limejaa watu ambao hawamwabudu Mungu katika roho. Kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura yake ya 4 mstari ule wa 23, Biblia inasema hivi. Yohana ile sura yake ya 4 mstari ule wa 23 na 24, Biblia inasema hivi: lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Nataka uelewe kitu. Swala la kumwabudu Mungu linahitaji nasaba ya uwana. Amen. Swala la kuabudu Mungu linahitaji nasaba ya uwana. Anasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba. Wanaomwabudu Baba ni wana. Watumwa hawawezi kumwabudu Baba. Si kama naongea na watu. Mtumwa ukimwambia nyosha mikono anaona ni adhabu. Mtumwa ukimwambia turukeruke anaona ni adhabu. Mtumwa ukimwambia cheza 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 anaona hiki ni kituko. Bwana asifiwe sana. Shuka chini, shuka chini, shuka chini. Mtumwa anaona ni kitu cha ajabu. Lakini maandiko yanasema waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Yaani oda yoyote inayotolewa wakati wa ibada imetoka kwake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Oda yoyote inakuja kwenye madhabahu si ya pastor, inatoka kwa Mungu. Sasa waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. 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 Unajua kuna wakati hauhitaji kuhoji oda. Oda ya mtu anayejua utii. Anafanya kile ambacho anaamuliwa. Anaitikia kile ambacho Mungu anasema. 24 anasema, haleluya, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ukiwa mwilini ni vigumu kumwabudu Mungu katika roho. Utakuwa unakuja kanisani, unarudi kama ulivyokuja, unakuja kanisani, unarudi kama ulivyokuja. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna kitu tunakihitaji, tunahitaji kupokea uhalisi wa sisi kuwa wana. Na huo uhalisi lazima kila mtu atafute kujazwa Roho Mtakatifu ndani yake. Tafuta, tafuta uvuvio, tafuta namna Roho akae juu ya maisha yako. Tafuta Roho wa Bwana aje juu yako. Kila kitu Roho wa Bwana anakifanya kuwa chepesi kwenye maisha yetu. Ibada inakuwa kitu chepesi kwenye maisha yako. Utumishi inakuwa kitu chepesi kwenye maisha yako. Jambo lolote kwenye maisha yako, wakati Roho wa Bwana amekuja kwenye maisha yako, anafanya kuwa chepesi. Tunahitaji uvuvio wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Tunahitaji uvuvio. Hata kuomba, ukiomba bila Roho Mtakatifu ni adhabu. Ukiabudu bila Roho Mtakatifu ni adhabu. Ukitumika bila Roho Mtakatifu ni adhabu. Ndio unasikia inakuja ari ya kuchoka, inakuja ari ya kukata tamaa, inakuja ari ya kuona labda ukuitiwa hicho, inakuja ari ya kuona labda nimekosea. Nataka nikwambie haujakosea. Haujakosea. Kazi si yako, kazi ni ya Jehova. Anahitaji nafasi kwenye mioyo yetu. Ikiwa unaimba, tafuta Roho Bwana akae ndani yako. Ikiwa wewe ni mshirika, tafuta Roho Bwana akae ndani yako, maana kila mmoja ana nafasi yake kwenye nyumba ya Mungu. Kila mmoja ana kitu cha kufanya nyumbani mwa Bwana. Unahitaji uvuvio, unahitaji Roho Bwana aje, unahitaji Roho Bwana akuatamie, unahitaji Roho Bwana akufunulie, unahitaji Roho Bwana akuongoze, unahitaji Roho Bwana akuwezeshe. Haleluya, haleluya. Paulo anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Anasema tena kwenye Waefeso 3:20, ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu kwa kadiri ya nguvu yake, kwa Roho wake ndani yetu. Hakuna kitu tunaweza fanya bila yeye. Hakuna ibada tunaweza fanya bila yeye. Hakuna chochote unaweza ukafanya kikawa na matokeo bila Roho Mtakatifu. Sote tunamhitaji Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie Roho Bwana yuko hapa leo. Unahitaji uvuvio. Haleluya. Yesu Kristo jinsi alivyotiwa mafuta na Roho Mtakatifu, alizunguka huku na kule akifungua watu waliofungwa na Ibilisi na kuponya watu wenye magonjwa. Ilihitaji uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Unaweza ukasimama kwa miguu yako mahala. Tunamhitaji Roho Mtakatifu wapendwa. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Unamhitaji Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Muda wangu umeenda, lakini inua mikono yako nipate kuomba na wewe hivi. Rabotoya. Nadhani kila mmoja anajua maisha yake, licha ya kuwa tu ni Mkristo, lakini unahitaji kuonyesha tofauti. Unahitaji hali ya kudhihirishwa ya kiungu ionekane ndani yako. Unahitaji Roho Mtakatifu. Unahitaji kujazwa na kujazwa tena. Neno la Bwana linasema fungua kinywa chako nami nitakujaza. Unaweza ukamwambia Mungu kwa maneno machache, nahitaji unijaze. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba upate kunijaza. Mwambie Roho Bwana, ninakuhitaji. Nataka ndani yangu asili yako ionekane. Nataka ndani yangu nasaba yako ijifunue kwangu, ya kwamba mimi ni mtoto wako. Kila nalolifanya nasaba zionekane ndani yake, nasaba za kiungu zionekane ndani yake.